Hakuna watu ambao kwamba walikuwa wanapaswa waishi vizuri, mazingira yao ya kimaisha yawe mazuri, ili wapate kuifanyia kazi dini yetu zaidi ya walimu wa kidini. Lakini katika watu waliosahaulika, katika watu waliodunishwa, katika watu duni thamani ni hawa walimu wa kidini. Anasimulia mmoja wa walimu wa madarasa, anasimulia, anasema yuko mzazi mmoja kila Jumamosi anampatia mwanawe 500, pesa ya breki 500 anampatia mwanawe. Na hata mwanawe kwa kuwa ni mdogo anahofia pesa ile atapoteza, ananiletea mimi mwalimu wake, anaambia ustadhi, nishikie, ikifika breki unipe. Na mzazi huyo huyo ana deni la mwaka la madarasa, kila mwezi 300 hajalipa walau shilingi 100, mwaka mzima anadaiwa. Ustadhi anastahimiliwa kwenye nyumba ya kukodi. Na mzazi huyo huyo shule kalipa karo ya miula mitatu, kalipa 21,000 mwaka mzima kamlipia mwanawe. Tumeweka wapi walimu wetu wa kidini? Hivi ndivyo twataka watoto wetu kimaadili wasuluhike? Ikiwa khiana ya wazi, tunamkhini mwalimu wa kidini wazi, kisha mtoto wetu atengee future yake hiyo nzuri. Watu wa kwanza waliowahusudu watoto wao wa kwanza ni wazazi, kwa kutokidhi sawasawa kwa ujumla mahitaji ya mwalimu wake madarasa. Siku moja ndani ya msikiti mmoja Mombasa hii tulimchangia ustadhi, kaekewa kufuli tatu mlangoni, kufuli tatu, mikufuli mikubwa mikubwa inabandikwa kwenye mlango asiingie. Anadaiwa miezi 9, kila mwezi 4,500, miezi 9, pesa ngapi? Na ni ustadhi anasomesha madarasa, analala msikitini, mkewe watoto wake wameenda nyumbani kwao, huyu ustadhi analala msikitini. Kisha mwasema eti tuharibikiwa siku hizi maisha magumu, twasema eti tuharibikiwa siku hizi watoto hawasikii la muadhini wala iqama msikitini. Twasema siku hizi riski kupatikaniwa tabu, ikiwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu twazipoteza sisi wenyewe. Watu ambao Mwenyezi Mungu anawasifu ndani ya Qur'ani kwa tenda kazi zao, hawa ni watu ambao kwamba wamezungukwa na baraka za Mwenyezi Mungu Subhana. Ndio maana majumba mingi ya wazazi hata kiuchumi hayainuki, kwa sababu tumepoteza kuwekeza kwa walimu wa kidini. Yuko mfanyi biashara mmoja maarufu sana, ni bilionea Mombasa, alikuwa akiuza mikate ya Mofa Malindi. Anasema mimi kilichosaidia biashara yangu kubarikiwa ya chakula hiki ilikuwa nikiwaangalia walimu wa kidini, na mpaka waleo wanawaangalia. Sio nyumba, sio afya, sio vyakula, sio pesa, mpaka waleo wanawaangalia. Tumepofuka sisi wazazi kuona ya kwamba shule ndiyo mpango mzima, ndiyo atasoma mpaka no school ahead mtoto wako, lakini niamini usiamini, hatukuangalia ukiwa mzee, hatukuangalia. Manake maadili yako wapi?
Ya kujua waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Hii kumfundisha madarasa hii, kumshikilia kali madarasa hii, atasoma kweli, atapata kazi kubwa kweli, atakutupa kwenye jaa la taka kwa sababu hukumfundisha maadili mtoto. Na ili umfundishe maadili mtoto ni mpaka umwangalie mwalimu wake. Nami napeana ombi kabisa kwa madarasa zote mbalimbali, napeana mwito kwa walimu wa madarasa mbalimbali, karo ndogo hiyo 300 500, karo ndogo. Ekeni karo ya mwezi 1000, ekeni karo ya mwezi 1000. Badilisheni mfumo wenu wa dirasa uendane na enzi za sasa. Imarisheni mazingira ya kimadarasa yawe ni mazingira ya mvuto, ya kupendeza, ili turudishe thamani ambayo kwamba ya mwalimu wa kidini imepotea. Ahbabi alkiram, hakuna mtu anayedharaulika katika enzi zetu zaidi ya mwalimu wa kidini. Hakuna mtu anayefuatiliwa maisha yake kama mwalimu wa kidini. Hakuna mtu anayehusudiwa vibaya zaidi ya mwalimu wa bahati mbaya wengi hawajijui tu. Mwalimu wa kidini akivaa kanzu tu safi tu ya 5,000 6,000 balaa, anaswalisha hapa, baadhi ya mama wanagongana, tizama tizama almarati hiyo, tizama, mimi sinakwambia hiyo pesa ya stima ya msikiti anakula huyu. Mwalimu wa kidini akivaa vizuri, akipata usafiri wala upikipiki, taabu pia. Mtaa mzima ndio maneno hayo. Ustadhi siku hizi hajambo, ambakia hiyo hali gani, amfanyaje? Ana kapikipiki siku hizi, naye anapiga honi kaskuta. Anahusudiwa, anahusudiwa mwalimu wa kidini. Kisha mwataka baadhi ya kina mama kina dada wasiende kuombewa kanisani. Mna akili nzuri nyie? Ikiwa pasta analindwa na wafuasi wake, ikiwa pasta anahamiwa na wafuasi wake, wanamchangia sadaka. Baada ya mwezi mmoja kaeka X-Trail pale, kaeka RAV4 pale nje. Wao ni fahari kwao. Yes, he is our pastor, look at him. Ni fahari kwao. Sisi ustadhi, imani ya kisahaba ile, mashallah, Mungu amzidishie vile vile, champali yebo yebo ile, mashallah, Mungu ndio imani ya kisahaba. Maisha gani hayo? Wanakwenda wanaombewa kule, wanapewa pesa. Walimu wa kidini wako tayari kuwaombea wenye shida, kuwafanyia tiba ya ruqya mbalimbali wenye matatizo, lakini kula kwao tabu. Sembuse yeye kumpatia pesa anayemwombea. Hivi ndivyo ilivyokuwa inapaswa sisi ndio tufanye. Wajane wanaokwenda kuombewa kule wanakuja kwetu, tunawaombea sisi. Shida yako gani? Shika pesa hii kanunue chakula, shika pesa hii fanyia biashara. Sisi ndio tuna haki zaidi. Lakini tuko wapi sisi jamani? Tuko wapi na majungu mingi msikitini? Viwanja vya makumbu na vidonge siku hizi ni misikiti ya Waislamu. Siasa mbovu. Ndio maana kila kukicha sisi twadudumaa tu, hatusongi. Wasiokuwa sisi wanajenga taasisi kubwa kubwa za kiimani zao, wanaweka ma college, wanaweka ma vocational training, wanapeana ma scholarships, wanasoma wafuasi wao. Sisi tumo tu, tumo miskini, sisi tumo tu jamani. Mwisho wa siku alikuwa akisali sana, lakini siku hizi teja, ndio kapanda cheo hivyo. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum sayyidul muslimina fastaghfiruhu inna.